Nchini Tanzania, nishati ya gesi asilia huenda ikawa muarubaini wa mabadiliko ya tabia nchi baada ya nchi hiyo kuanza kuwasambazia wananchi wake nishati ya gesi kama mbadala wa nishati haribifu za mazingira. Leticia Kimbura ni Mtanzania anayejaribu matumizi ya nishati hiyo ya gesi ambayo imeunganishwa moja kwa moja ndani ya makazi yake, na hapa anaeleza faida na hasara za mfumo huu wa nishati ya gesi.
Tangu nimeanza kutumia gesi asilia, faida yake kubwa ambayo ninaiona, cha kwanza kuwa ni ule urahisi. Zamani ilikuwa kwenda kununua mpaka ubebe mtungi uende, lakini sasa hivi ni tofauti. Badala ya kubeba ule mtungi wa gesi, mimi ninatumia kadi kwenda kununua. Hiyo ni faida ya kwanza nayoiona. Teknolojia hii ya kutumia gesi asilia, mi naona haina tabu.
Kanda ya Afrika Mashariki, Tanzania ndiyo nchi ya kwanza kuingiza mradi huu pamoja na kuvumbua gesi inayozalisha umeme kwa kiasi kikubwa. Na sasa endapo mradi huu utaimarika, huenda ikawa nchi iliyopiga hatua kimaendeleo juu ya matumizi ya nishati hiyo majumbani na njia bora ambayo itatumika kuhifadhi mazingira ya ukataji miti.